Kwa Awadhi Maniche akiwa anamwakilisha kocha Melis Medo, tuzo ya kocha bora kwa mwezi Septemba. Uzuri ulikuwa sehemu ya benchi la ufundi na hii ni ya kwenu nyote. Kwanza mna miss kwa kiasi gani mwalimu ambaye amewatumikia na hamkuwa mmepoteza mchezo wote mwalimu?
Always kwa sababu hata kama siku ya leo pia nimeongea naye, nafikiri ya hakuwa coach tu, alikuwa ni kama mlezi, alikuwa ni kama baba. Kwa hiyo tuna miss for somehow, tuna miss, lakini vile vile kazi ya mpira inabidi iendelee kuwa kimpira. Kama unavyojua mpira sasa hivi ni biashara, amehitajika sehemu nyingine, ameenda. Pia sisi tuna pray kwake aweze kufanikiwa zaidi, na hii ni tunzo yake hapa, tumemwakilisha yeye. Yes, naamini atafurahi zaidi. Hata sisi kama benchi la ufundi, timu kwa jumla tumefurahi sana, na kokote alipo tuko pamoja naye inshallah.
Mwalimu, kupata tuzo kama hii inawasaidia kwa kiasi gani ama inawa drive kwa kiasi gani kuendelea kufanya vizuri zaidi? Ukichukulia mmetoka kwenye moja kati ya ligi bora kabisa na ligi kubwa, kwa maana ya ligi yenye level ya juu kabisa, na mmeshuka chini, lakini mnapopata tuzo kama hii inawasaidia kwa kiasi gani kwa drive kurudi tena?
For sure niwapongeze nani NBC kwa vitu ambao wameandaa, kwa kweli vinaleta motivation kwa team, kwa players wakiwa na vitu kama hivi, pia kwa coaches inahamasisha. Kwa hiyo unaweza ukawa na dream yako kwamba mwezi huu unahitaji kuwa mchezaji bora, ukikosa mwezi huu ina plan mchezo mwingine uweze kuwa coach bora au mchezaji bora, goalkeeper. Lakini in short inahamasisha na ina motivate. Hata sisi inatupa nguvu kuweza kufanya kazi, kuonekana kwamba okay, umepata tunzo, inakuwa kama history. Kuna kitu kingine. History ndio inamata kwenye mpira. Utajuaje mtu umefanya kazi na kazi kwa mafanikio? So hapa nafikiri coach atakuwa proud, hata sisi wenyewe benchi la ufundi tunakuwa proud.
Sisi tuwapongeze sana benchi la ufundi lote kwa ujumla wake.
Asante, asante.
Haya, kocha Awadhi Maniche huyo ndio anakamilisha tukio letu kubwa kabisa ambalo wamelifanya NBC hapa, na hii ni kawaida na itakuwa ni kawaida kwa kile ambacho anakifanya kila mwezi. Itakuwa inatoka tuzo ya mchezaji bora pamoja na kocha bora kuhakikisha kuwa wanatambulika wale wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia makocha ambao wameendelea kufanya vizuri na wenyewe pia watakuwa wanatambulika. Na hii ni rekodi na ni kwa mara ya kwanza katika NBC Championship League wakiwa wanafanya hivyo NBC.
NBC Championship League 2024-2025.